Naibu wa Rais William Ruto anaendelea na kampeni zake katika jiji la Nairobi ambapo anafanya mikutano katika maeneo mbalimbali ya jiji hili. Kwa sasa tusikilize anayozungumza akiwa katika eneo la, nadhani hapa ni eneo la Kenyatta Market.
Watu wa Kibra, hiyo mambo yote tumefanya, lakini si mnajua awamu ya hiyo serikali inaenda kuisha sasa. Nyinyi watu wa Kibra mnajua tuko na nafasi ya uchaguzi mwingine tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kibra, mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Eh? Ati Kibra mnafanyaje? Ati hamupangwingwi? Unajua kuna majamaa wanaketi chini kwa mahoteli na maofisi ati watatupangia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niwaulize, tutachagua kibaraka mwenye amechaguliwa na watu wengine kwa hoteli? Kwani sisi hatuna akili ya kuchagua mtu ambaye tunajua anaweza kupanga mambo ya Kenya? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kibra, mtakubali ati tupangiwe kibaraka ya watu wa hoteli? Mnawaambiaje? Ati Kibra mnawaambiaje? Ati Nairobi mnawaambiaje? Ati Nairobi mnawaambiaje? Mnasema hatupangwingwi. Jameni, ndio mjue kuna balaa kwa Kenya yetu. Ati wanapanga huyo mtu, ati wamemwambia abadilishe katiba, aongeze vyeo ya wadosi, ati aongeze mamlaka ya wadosi. Sisi tunawaambia vyeo na mamlaka ya wadosi itangoja. Kwanza tupange ajira na biashara ya mahasla. Ama mnasemaje watu wa Kibra? Eh? Na ati alafu wamemwambia huyo bwana Kitendawili ati apange handouts kidogo kidogo, ati akuja apatie hawa vijana, ati ndio vijana wanyamaze. Mimi nauliza nyinyi vijana wa Kibra, nyinyi ni watu wa kupangwa na handouts? Nyinyi ni watu wa kupangwa na handout? Nimwambia rafiki yangu bwana Kitendawili, please, tunakuheshimu, wewe ni mzee, lakini hata wewe heshimu hawa vijana. Hawa vijana si wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na biashara, my friend. Please. Hiyo kama tunaelewana. Kwani vijana wa Kenya ni wa kupangwa na handout? Ndio mimi nataka niwaulize vijana wa taifa letu la Kenya. Mimi nasimama hapa. Tafadhali hii mabango sasa tuweke chini kidogo. Na hata wewe mtu ya umbrella weka chini kidogo. Ndio tuongee na wananchi kwanza. Tunaelewana watu wa Kibra? Tunaelewana? Nimesema hivi, nawauliza wale tunashindana na wao. Mimi nawaambia hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Na ndio mimi nasimama hapa kuambia mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawajatuletea mambo ya rege, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, sio handout. Mnanielewa? Nasema hivi, wacha asante sana vijana, asante sana. Mimi ninasema hivi kutoka hapa Kibra, tunaelewana? Nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza kabla hatujapangiwa mambo ya rege. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Wewe mtu ya Kibra, hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu tukusaidie tupange hiyo kazi kidogo, kesho iwe biashara kubwa. Wale wafanyabiashara hawa hapa chini wako na matatizo kibao, ndio nimesema Na mpango ya kujenga soko 20 mpya hapa Nairobi, na soko moja mtatupatia mahali ya kuweka hapa Kibra. Mnanielewa? Na jambo la pili, tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo ili waweze kupata mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao ndogo, kwa sababu hawa wafanyabiashara wa chini hawa hawajulikani kwa mabenki, hawana security ya kutoa pesa kwa mabenki. Ndio wengi wao wanatoa pesa kwa Shylock. Shylock anawalipisha 10% per day. Wengine wanatoa pesa yao kwa Fuliza. Fuliza inawalipisha 6% per day. Ndio sababu hiyo wafanyabiashara wengi hapa chini wadogo, wengi wameorodheshwa kwa CRB kwa sababu ya madeni, kwa sababu hawawezi kukopa kutoka kwa benki, wanakopa kwa mashylock na Fuliza. Ndio mimi ninasema.